Our first story for today. 15 people died last night following a grisly road accident at Malaha near Webuye when a trailer lost control and plowed into people who were rescuing injured at an earlier accident. Witnesses say the accident occurred when a motorbike rider hit a pedestrian, killing him instantly. A few minutes later, the accident would cause a major one when a trailer plowed into people who were at the scene of the earlier accident. Webuye Police Chief Rogers Bosire said police are investigating the incident.
Kuna mtu aligongwa na pikipiki, alikuwa anavuka ng'ambo akienda nyumbani. Huyo wa pikipiki naye vile alianguka, kuna Nissan ilimpitia akamalizia. Alafu wakati tulikuwa watu wa kwao walikuja kwa wingi, walikuwa wanapiga nduru hapo akilia mtu wao, lakini trailer naye katoka huko ika lose control na ikamaliza hao watu, ikagonga watu wote kwa mtaro.
Wakati ajali imefanyika, mapolisi wakapita, wamepepa watu wa chang'aa na wakapita tu wakaenda. Sasa tukashangaa wanakimbilia watu wa chang'aa, na kuna watu hapa wamesirai wenye walikuwa, kuna wengine hawakuwa wamekufa hapo na hapo.
Na hata mimi nilikuwa mmoja wao wafu, nilipona kifo. Naomba serikali kuje tusaidie hii barabara ituwekee pampu.
Kutoka Lukulu kuna pambu moja tu, hakuna sign yoyote ya kuonyesha driver slow down ama kuna nini mbele. Hapa kuna kona, hakuna kitu imeindicate ati hapa kuna kona.
A joint OD